Mpenzi mtazamaji wa Global TV, leo niko na kaka anayefahamika kama Gedat Moshi na tuko naye hapa, ana mkasa wake umempata, mkasa mzito ambao mpaka hivi sasa haujapatiwa ufafanuzi, na mpaka tunavyoongea ni kwamba anatembea na risasi mkononi, kwa maana kwamba alipigwa risasi na bado haijatolea, iko mkononi. Na kisa chenyewe cha risasi ni kamba tu, ni kama namna ya uonevu. Tuko hapa tunaenda kuzungumza naye, ataweza kutuelezea kisa kilivyotokea hata mpaka akapigwa risasi ya mkononi ambayo mpaka hivi leo bado hajaitoa. Ungana na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Ashim Ibrahim, twende tukamsikilize Gedat, yeye ataweza kutuelezea hasa nini ambacho kilitokea. Habari kaka?
Salama.
Ningependa ujitambulishe mwenyewe sasa vizuri majina yako.
Kwa majina naitwa Gedat Moshi Mfyoa. Ndio.
Aha. Hapa kama nilivyotaarifu awali mpenzi mtazamaji wangu kwamba una mkasa umekupata mzito ambao unahitaji ufafanuzi na unahitaji usaidizi huku ukiwa bado una risasi mkononi. Mpenzi mtazamaji na watu wengine ambao wanaisikiliza hii taarifa wangependa kufahamu nini kilitokea mpaka ikafikia hapo ulipo unatembea na risasi mkononi.
Yes, mnamo tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2023 nilikuwa natokea Kilombero kuja Dar kwa sababu kipindi hiko nilikuwa nafanya kazi Kilombero. Mimi ni mkandarasi, ni engineer mhandisi. Tulikuwa na project ya kujenga kiwanda cha Kilombero. Kwa huwa na taratibu ya kurudi weekend kuja kuangalia familia. Sasa nilirudi Ijumaa kuamkia Jumamosi, nikafika Dar es Salaam, nikatumia muda wangu ule wa mchana kufanya vikao na taratibu nyingine, then jioni ikabidi nitoke na familia. Nilitoka na mke wangu pamoja na dadangu na kazini wangu. Kwa tulienda maeneo ya Masaki, tukaanza na kuna sehemu moja inaitwa Wavuvi kwa ajili ya kupata vinywaji na habari mbili tatu, kwa sababu tumekaa muda hatujaonana. Baada ya hapo tukasema tuchague sehemu nyingine kwa ajili ya kupata chakula cha usiku. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda sehemu ambayo sio mbali na hapo. Na tulipofika mitaa ya Samaki Samaki, ikatokea gari moja aina V8 ilikuwa ina overtake upande ambao sio wa kwake actually. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaenda, kulikuwa kama kuna kafoleni, tunaenda taratibu, ile gari ikawa ina overtake. Kwenye ku overtake anakuja spidi, barabara sio ya kwake, akakutana na gari mbele yake. Kwa hiyo ili akwepe ile gari ikabidi anigonge mimi ambaye niko upande ambao sahihi. Kwa hiyo akanigonga kwa ubavuni, alafu akusimama akaendelea kwenda. Kwa hiyo ikabidi na mimi nimfuatilie anapoenda huku namwashia taa naone kwamba umenigonga, itabidi usimame na kwa nini umenigonga, unaona? Tukaenda mpaka mitaa sasa nadhani hapa CCBRT kwa nyuma, hapa sijui mtaa Uganda. Yule jamaa akapaki kuingia, nadhani ni kwake au kwao sijajua. Mimi nikapaki kwenye ile service road ya mtaa kwa ajili najua akishaingia atatoka kwa ajili ya mawasiliano, kwa nini umegonga na nini. Nikawa namsubiri pale kwa nje. Kapita dakika kadhaa kama mbili hivi akatoka. Akatoka huko anatukana matusi. Kwa nini tunamfuata na nini, kuna shida gani? Nikamwambia umenigonga gari yangu alafu umeondoka bila utaratibu wote. Akasema ndio, kugonga nimekugonga na hamna chochote unachokifanya. Sasa tukawa tunajibishana, yule kazini yangu akatoka kwenye gari kumwambia bwana, angalia gari ya mtu umegonga alafu bado unajibu jeuri, unatukana matusi na nini. Bado akaendelea kwa matusi na kusema kwamba hamna chochote kukifanya. Sasa dadangu alikuwa amekaa nyuma, akashuka ili amstopishe kazini wangu mabishano, mwambie tuondoke tu. Ile ameshuka akaupiga teke ule mlango ukampiga usoni dadangu. Kwa hiyo pakawa na kama mvutano, na kule ndani wakatoka wengine walikuwa ni Waarabu. Actually watu ni Watanzania nadhani kwa sababu wanaongea Kiswahili, lakini wana nini naweza nikasema asili ya Kiarabu. Kwa hiyo akatoka kama 8 hivi, na ikawa ni kurupushani. Kumbuka tuko wanaume wawili, kwa hiyo it was like 8 against 2. Ikawa tuna kurupushana, tunajaribu kujidefend kwa sababu tuko wachache na wao wako wengi. Sasa kwenye ile kurupushani wawili au watatu wakawa wamemkaba yule kazini wangu ambao nadhani alikuwa anashindwa hata kupumua. Sasa mimi kwa mbali, kwa sababu nilikuwa na nafasi, wale walionizunguka ikabidi ni watoke wale ambao wamenizunguka na kumwahi kwenda kumuokoa pale ambapo wamemkaba. Wakati nafanya hivyo, kumbe huku kuna mwingine alikuwa na risasi akanipiga nyuma ya bega langu la kushoto, ambayo risasi ikavunja huu mkono wote mpaka imekuja kutokea chini ya mkono hapa.
Kwa hiyo hapo mkono umefanyiwa matibabu.
Nimefanyia matibabu almost zaidi ya miezi 8 nilikuwa nafanya matibabu. Na sasa hivi ndo nimeendelea vizuri, nimerudi ofisini kabisa. Kwa hiyo baada ya pale nikadondoka chini kwa ule mshtuko wa risasi, wale ndugu zangu wakageuza gari na kuondoka, wakaogopa. Kwa wakanizunguka wale wote, wakaendelea kunipiga kwa zaidi ya dakika 15. Huku wakisema hamna kitu tunaweza kutufanya nchi na tukiamua kuua tunakuua muda wote. Kwa hamna kitu ambacho tunaweza kufanya, tutakuua sasa hivi. Kwa wakanipiga sana sana, damu zilikuwa zinamwagika nyingi, pale kote palitapakaa damu. Wakanipiga nikaishiwa nguvu muda huo. Wale wakaondoka wakaingia ndani wakaniacha hapo barabarani. Uzuri napo ndugu zangu walikuwa wanaelekea polisi, lakini kufika njiani wakasema hem turudi. Kwa ajili ya tukasema, wakagaili kwamba safari ya polisi, wakaamua tu warudi. Chochote kinachotokea acha kitokee. Kurudi uzuri wakanikuta niko peke yangu pale. Sina nguvu kabisa. Wakanibeba. Huu mkono ulikuwa kama umejitenga na huu, yani kwamba ukicheki ukifanya hivi umeshuka kabisa. Wakanibeba, maumivu yalikuwa makali sana, wakaniweka kwenye gari, wakanipeleka Sali Hospital pale Masaki. Nikaenda pale kwa ajili ya matibabu, nashukuru wanifanyia matibabu mazuri muda ule, kwa sababu nilikuwa nimeshapoteza damu nyingi sana. Baada ya hapo kesho yake nikafanywa transfer Muhimbili kwa ajili ya matibabu zaidi. Huku ndugu zangu wakaendelea na taratibu nyingine za polisi kufungua kesi, wakafanya hivyo. Kwa hiyo wakati niko kwenye matibabu pia tukawa tunaendelea kufuatilia kesi. Kwa bahati mbaya, kwanza shida ilianzia polisi. Kesi ilipelekwa kituo cha Oysterbay. Shida ilianzia polisi. Mpelelezi wangu mwenyewe ambao nilikabidhiwa alikuwa anaitwa Afande Sylvester. Ushirikiano ulikuwa onyeshi kwa kweli. Yaani kuna muda hata simu hapokei, sipati majibu yoyote. Nikaenda kuonana na tofauti tofauti, mapolisi wengine na ambao wakubwa zaidi kulalamikia juu ya issue yangu, kwa sababu kesi yangu haina inapoelekea, sioni chochote. Kiukweli sikupata mafanikio yote, kwa sababu kila ambaye nilikuwa namfuata anashtuka kweli kusikia kesi kama hiyo, alafu ananiambia ngoja akafuatilie. Baada akienda tu kufuatilia arudi na majibu tena.
Na hapo ilikaa muda gani mpaka ikaenda mahakamani?
Hapo napokuambia bado ilikuwa haijaenda mahakamani. Kwa hiyo kesi ilikaa almost miezi 8. Ilikuwa bado naipush, yani na push kila siku na push kujaribu kuwasiliana na kila mtu kuona kesi inasogea, lakini haikuwezekana. Nimetuma barua nyingi, ofisi nyingi ikiwemo TLS, ofisi ya Ikulu, nimetuma barua kwa DPP, sehemu tofauti tofauti. Lakini baadaye nikapata contact ya kumpigia IGP. Kiukweli anaonyesha ushirikiano. Baada ya kupiga tu akaniambia kesho nanili, alikanipa majibu actually kwamba kesho nenda mahakamani. Baada ya kufuatilia akaambia kesi imeshaenda mahakamani, kesho nenda mahakamani. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu cha fast tu. Baada ya kumpigia leo, kesho ikaenda mahakamani. Sawa, basi kesho yake kweli tukajipanga, kwa sababu muda wote mimi nimesharudi kuwa sawa, kwa sababu miezi 8 imepita, nilikuwa nimeshamaliza matibabu almost. Tukaelekea mahakamani, ilikopo hapo ya Kinondoni, mahakama ya Kinondoni. Kesi kama imepangiwa kwa Kiswaga, Kim Kiswaga nadhani. Wakati mwanasheria wa serikali alikuwa anaitwa Sada Mohamed. Basi kiukweli hata yule mwanasheria naye hakuwa anaonyesha ushirikiano na mimi, kwa sababu mara kwanza nikamwomba hata mawasiliano naye, kwa sababu kumbuka mimi ni mteja wake, kwa hiyo kama kuna information zozote zaidi za kushare naye au chochote, hakunipa huo uhuru wa kufanya hivyo, na hakuwa na ushirikiano wote na mimi. Hiyo siku ya kwanza wakasoma mashtaka ambayo aliitwa mahakamani. Na baada ya hapo tukaambiwa kesi mpaka tarehe 23 mwezi wa 10, I think kama nakumbuka vizuri. Hiyo tarehe 23 akatuambia kwanza yule wakili wetu kwamba haina haja hata ya kufika, kwa sababu nadhani watakuwa wanasoma zile counts sijui na nini. Kwa hiyo mnaweza mkaamua mkaja au mtokuja. Kwa hiyo mimi nikaamua tarehe 23 kweli nikafika mahakamani. Baada ya kufika mahakamani kesi ikaanza kuendeshwa hapo. Wale kwanza mwanasheria wangu nadhani aliulizwa swali na hakimu kwamba kuna uthibitisho wowote, una vithibitisho vyovyote? Akasema ana. Kwa kitu cha ajabu kulikuwa kuna PF3s, ripoti za risasi zile ambazo na vitu kibao. Kwa hiyo pia ilinishtua kwamba ana uthibitisho wowote kwa muda huo. Ila baadaye akamwambia hakimu, na PF3s na nini.
Yule hakimu akasema kwa vile unaniambia huna tangu mwanzo, acha niendelee na procedures nyingine. Kwa hiyo basi akarudi kwa wale washtakiwa. Baada ya kurudi kwao akawaambia, akawasomea mashtaka yao, wakakubali yote kwamba wametenda. Wakakubali wametenda au nanili makosa yote ambayo ilikuwa, nadhani kosa la dhara kubwa kitu kama hiko, na mengine ya assault kitu kama hiko ya. Kwa wakakubali mashtaka yote. Yule hakimu akawaambia mna familia? Wakasema yeye tuna familia. Kwa akawaambia kwa hiyo mkipata adhabu kubwa itakuwa ni shida kwenu. Wakasema kwa sababu si familia tunawategemea na nini na nini. Kwa hiyo baadaye akatoa hukumu kwamba wanapata 1 year conditional sentence. Nilivyojaribu kumuuliza mwanasheria akaniambia kwamba nadhani ni kifungo cha mwaka, hawafungwi actually, wanakuwa wanaangaliwa kwa ndani ya mwaka mmoja. Huku wakaambiwa walipe fine ya milioni 2 kwangu na laki tatu laki tatu kwa wale ndugu zangu ambao nao walipata madhara katika tukio hilo. Kwa kweli sikufurahishwa na ile hukumu, na yule wakili wangu ndo muda huo akanitafuta sasa, akaniambia njoo usaini na kupokea kiasi chako cha hela. Nikamwambia sitoweza kusaini kwa sababu sijaridhishwa na kesi jinsi ilivyoendeshwa mpaka hukumu kutoka. Okay, mimi nikarudi zangu nyumbani. Baada ya kurudi nikashauriana na wenzangu ambao tulikuwa na tupo wote, ambao mwanasheria pale alikuwa anatuongoza. Tukafanya utaratibu wa kutafuta ofisi ya DPP ili tuende taratibu za kukata rufaa, kwa sababu tulihisi kwamba tukiongea na ofisi ya DPP watakuwa na mamlaka zaidi kuweza kufanya kukata hiyo rufaa au kuendelea na procedures nyingine. Kwa uzuri walirespond mwanzo vizuri. Nikapeleka barua hadi Dodoma ya tukio zima lilivyotokea. Baada ya kupokea barua yangu akanijibu kwamba wamefile notice of appeal, yani sijajua tunasema, lakini kama notice of appeal katika mahakama kuu, na watanijulisha zaidi kwa kinachoendelea. Nadhani tangu muda huo alivyonitumia ujumbe ni mwaka mmoja sasa, na sijapata majibu yoyote, hamna kinachoendelea, na imeishia tu hivyo hadi sasa.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi. Na napenda kufahamu kwenye mkono wako umesema kwamba risasi bado ipo, kwa nini?
Kwanza mara kwanza ilibidi kwanza ikae kutokana na kesi ilikuwa inaendelea, lakini ishu kubwa zaidi daktari kwa muda ule haikuwa rahisi kutoa kwa kipindi hiko, kwa sababu ilikuwa mifupa imevunjika sana, yani imegawanyika kama imesagika naweza nikasema. Kwa kufanya operation mbili kwa wakati, yani kufanya wasema watoe risasi huku wananifanyia operation haikuwa kitu rahisi. Kwa hiyo nikashauriwa kwanza nikae nao mpaka baadaye mkono wangu utakaporudi kuwa sawa, japo upo sawa mpaka sasa hivi.
Haupo, upo sawa?
Haupo sawa. Nikilala usiku siwezi kulala upande huu hata kidogo. Natakiwa nitumie upande mmoja, na ikitokea nimelala upande huu maumivu makali. Kwa hadi sasa hivi na changamoto kubwa ya mkono na siwezi kunyanyua kitu kizito chochote, inabidi nitumie mkono wa kulia na badala ya kushoto. Kwa hiyo kwa sababu hizo ndio ilopelekea mpaka risasi kukaa sawa, lakini nategemea pia kuja kufanya hiyo surgery ya kuja kutoa baadaye, pia ita involve gharama nyingi, kwa sababu hadi sasa hivi pia gharama nyingi zimeshakuwa involved. Unaona?
Kwa sababu uliumwa kwa muda mrefu.
Kwa muda mrefu, almost miezi 8 nilikuwa nauguza mkono.
Na vipi kuhusiana na mgongoni ambapo risasi ilipita na kuja mkononi?
Risasi imepita kwenye bega la kushoto hapa juu. Kwa hiyo hapa maumivu bado yapo kuanzia kwenye bega mpaka hapa ilipovunja mkono. Kwa hiyo ni kama bahati tu, haikunipiga sehemu mbaya ya either ya shingo au nini. Ilipiga tu kwenye bega, lakini wakati inapita kushuka ikanivunja mkono wote na vipisi vipisi. Kwa huku bado kuna maumivu ya bega hapo na ya sehemu ambayo mkono umevunjika.
Nafikiri wahusika wanakusikiliza hasa kwa maana kwamba wanaotakiwa kufuatilia jambo hili, serikali na nani nzima. Hebu niambie labda ni nini ambacho sasa wewe unahitaji, kwa sababu umeshapita huku, ushapita kule, ushapita vile, nini ambacho unahitaji kwa sasa ili uweze kupata haki yako?
Okay. Mimi kitu kikubwa nadhani mamlaka husika zifuatilie hili jambo, kwa sababu tayari nimeshalifikisha sehemu husika na sijapata majibu yoyote kwa kweli. Lakini vile vile sidhani kama inaweza ikatoka adhabu nyepesi kwa mtu anayefanya jambo la hatari kama hili kwa makusudi kabisa. Yaani mtu anakuwa anafanya jambo kwa makusudi lakini anategemea kwamba anaweza akaepuka nalo kirahisi. Kwa hiyo kikweli kama tutaendelea hivi na matukio yatakuwa yanatokea kama hivi, basi itakuwa ni hatari, hamna mtu ambaye atakuwa yuko salama. Kwa sababu kama of course wanaonekana ni watu wenye pesa nyingi, Basi kama mtu anaweza akatumia pesa zake kumkandamiza mwingine kihaki, sio sawa kabisa. Yaani watu wenye pesa nyingi, na imeonekana jinsi kesi ilivyoanza tangu polisi mpaka kufika mahakamani, inaonekana kabisa ni watu ambao wametembeza pesa nyingi mno mpaka kufikia kuweza kuizima hii kesi mpaka inafika hapa na mpaka maamuzi yao ambao wametoka hadi sasa hivi.
Mimi nachokiamini serikali inasikia, mamlaka husika inasikia, na watu hata jeshi la ulinzi lenyewe ambalo linatakiwa kulinda raia na mali zake, basi watakuwa wamesikia, na naamini kabisa swala lako litafuatiliwa kwa kina na utapata haki yako.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikiliza kaka, ameweza kuzungumza kwa uchungu na hasa kitendo cha kikatili alichofanyiwa ambacho mpaka sasa hivi basi amekuwa kama mlemavu kwa sababu mkono wake hawezi kufanya kitu tena, bado risasi iko ndani ya mkono, hawezi kulala upande ambao amepata risasi, lakini pia kwa muda mrefu amekaa nyumbani akiuguza majeraha ambayo tu yamesababishwa na mtu ambaye anaona kwamba ana ubavu wa kufanya kile ambacho anaweza kufanya na binadamu mwingine hawezi kufanya. Basi mamlaka husika nafikiri itakuwa imesikiliza na shauri la kaka yetu huyu litafuatiliwa kwa kina ili aweze kupata haki yake. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Ashimu Ibrahim.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.